Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Natumai ya kwamba mko salama, nami niko salama pia. Nashukuru. Leo ningependa tuongee kuhusu wanaume kupenda wanawake wao, na katika mjadala huo kuhusu wanaume kupenda wake zao itatusaidia sana kuelewa na kuelewa zaidi katika mambo ambazo zinafanyika na kutuelekeza katika wanaume kutopenda wanawake zao. Ningependa kuanzia leo, ningependa kuanzia na wanaume ya kwamba maandiko imesema ya kwamba wanaume pendeni wake zenyu. Na hapo juu maandiko imesema ya kwamba wanawake mtii kwa wanaume wenyu. Hiyo yote Mungu alikuwa anatuelezea sisi ili tujue mwelekeo katika ndoa na kujua jinsi ya kuishi na utulivu, na haya yote yatasaidia. Katika mume yoyote ambaye amepata mke ambao ni mnyenyekevu, mke ambaye ako na heshima, mke ambaye anamshughulikia jinsi inavyostahili, kwa wanaume inastahili mpende wake wenyu. Katika kupenda wake wenyu ndio inasaidia sana baraka katika maisha yenu. Na maandiko haijakosea. Kama imesema ya kwamba mwanamke mtii wanaume wenyu, inamaanisha kwamba kama wanawake wanafanya kulingana na maandiko na kulingana na usawa ya sisi wanawake tunastahili kutii wanaume, kunyenyekea mbele zao na kufanya yale yote ambayo tunastahili kufanya kama wanawake, nyinyi wanaume mnalazimika kupenda, kutupenda sisi wanawake, mnalazimika. Na katika ile kupenda wanawake inawasaidia katika maisha yenyu ya baraka, milango kufunguka. Hata wakati saa zile unafanya kazi ama biashara zozote inafaulu. Kwa sababu ya nini? Umependa mke. Na katika ile upendo mambo mengi sana inafanyika, milango mingi sana. Hiyo ndio mwelekeo ambao inaleta pia baraka katika maisha. Unaweza kupata wanaume wengine ya kwamba hawamshughulikii mke wao, wake wao, hawavalishi wapendeze, lakini huko nje kuna vituko wanafanya na wako tayari kushughulikia wanawake nje ya ndoa, lakini wanasahau yule aliyeanza na yeye maisha chini, lakini anamdharau, anaona ya kwamba hafai. Lakini kwa sababu ameona warembo huko nje ambao ni nje ya ndoa, anaona ya kwamba hao ndo wanafaa. Lakini anasahau ya kwamba jinsi unajipenda, jinsi wewe mwanamume ungependa kwamba mwanamke wako hawe, inastahili wewe mwenyewe umrembeshe. Wewe mwenyewe jiulize kwa nini unaenda kurembesha wa nje. Wewe mwenyewe jiulize kwa nini unaharibu pesa kwa kumtengeneza mwanamke wa nje ambayo analeta kisirani katika ndoa. Hata ukisoma Proverbs inaongelelea mwanamke ambao ni adultery, ambao anaharibu ndoa. Lazima uwe mwanamume ambaye ni una heshima zako, unamtazamia mwanamke wako na heshima, umtengeneze kama unaona ya kwamba hafai, mtengeneze, muonyeshe, mpeleke mahali ambapo unaona ya kwamba ungependa kwamba mwanamume wako hawe kama mrembo fulani. Anza kumtengeneza, anza kumshughulikia.
Na utaona mabadiliko. Hakuna mwanamke ambaye ni mbovu. Hakuna mwanamke ambaye ana sura mbaya. Mwanamke wakati anarembeshwa, wakati amejua kutengenezwa, urembo wake utaona. Nakumbuka yule ni baraka ambao Mungu amekupatia kitu chema. Hata katika maandiko inasema mwanamke ni kitu chema. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba katika ndoa mwanamke akishughulikiwa jinsi inavyostahili, akipewa mapenzi, akipewa heshima katika yale yote yeye ametenda kama mke, utaona mabadiliko mengi katika nyumba. Lakini ukionyesha madharau, ukimwonyesha kwamba hafai, hautaona urembo wote katika nyumba. Maana mwanamke ndio nyumba. Yeye ndio hutengeneza nyumba, yeye ndio analeta kicheko, yeye ndio analeta amani. Mwanamke akisema ni mbaya, ni mbaya. Akisema hakutakalika, hakutakalika. Kwa sababu yeye ndio huleta amani katika ndoa, yeye ndio analeta furaha mpaka pia kwa watoto, yeye ndio analeta utulivu katika ndoa na furaha tele. So wanaume wetu tunaongelesha, pendeni wake wenyu, na haya yote yatafuata. Wapatie heshima yao, na nyinyi mtaona upendo mwingi katika ndoa na katika nyumba zenyu. Wafanye wapendeze, waangalilike, hata we mwenyewe ukimwona unafurahia na utaona urembo wa mke wako. Mpeleke mahali afurahie. Kama ni kwenda kula, unampeleka mahali pazuri mnakula. Kama ni kwenda dina, mnaenda mnafurahia. Mnafanya kitu ambayo italeta furaha katika ndoa. Lakini usiwe mwanamume ambao kila wakati hauna muda na mke wako. Kila wakati hauna muda. Kila wakati ni kazi. Kazi ikitoka unajipatia shughuli na marafiki. Katika shughuli na marafiki huna muda hata kuja kukaa na watoto, huna muda ya kuja kukaa na mke wako. Hiyo yote usi-expect ya kwamba amani itakuwa kwa nyumba. Muonyeshe ya kwamba unawadhamini, unapenda familia yako, na kuonyesha unawapenda si matumizi ya pesa tu, sio maisha mazuri tu ya kupatia, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni pesa. Haya yote hayatoshi. Wanahitaji wewe kuwa kwako. Wanahitaji wakuone ya kwamba kweli huyu mume, huyu ndio mwenye nyumba. Na hiyo ndio furaha. Na hata pia watoto wakutambue ya kwamba kweli huyu ni baba yetu, amekuwa akitushughulikia. Maanake baadaye utapata ya kwamba watoto wamekuwa sana karibu sana na mama kuliko baba. Kwa sababu ya nini? Baba alikuwa hapatikani. Baba kila wakati alikuwa na shughuli. Baba kila wakati alikuwa haonekani. Lakini wakati sasa miaka imepita, muda imepita, umeanza kuzeeka sasa wahitaji familia. Wakati saa zile watoto washaanza familia zao. Na hapo ndio sasa unapata ikifika muda wa mama kwenda kutembelea wajukuu, yuaenda peke yake. Maana yeye ndo anaitwa, wewe hukukuwa katika ile muda. Lakini kwa sababu haukukuwa, mama sasa anaitwa shosho, yeye ndo anaitwa kwenda kupokea wajukuu, kwenda kuwaongelesha, kwenda kukaa nao. Maana yeye alionyesha upendo, alionyesha kwamba yeye kila wakati yuko, lakini baba kila wakati hayuko. Hizo pia ndo changamoto zinaleta katika ndoa, unapata inaanza kuharibika, Hata saa ingine unashangaa kwamba inakuwaje watu wameishi katika miaka mingi wanakuja kuachana katika uzeeni. Ni kwa sababu ile mama sheka kwa akili ya kwamba nangoja watoto wakue na mimi nijipatie shughuli, maana hukuwahi kuwa na muda na yeye. So ni vizuri mabwana zetu, tengenezeni muda ya mabibi zenyu, tengenezeni muda ya watoto wenyu. Kama umepata mke mtiifu, mwenye heshima na anakupatia heshima, anafanya yale anastahili kufanya kama mke, naye mpatie heshima yake. Na haya yote italeta amani na furaha. Kwa hivyo wanaume, msishikilie sana marafiki, lakini kumbukeni mama yuko nyumbani wa kungoja. Yeye ndio rafiki wa kwanza. Wakati tu mliposhikana, yeye ndio akakuwa rafiki wa kwanza. Na ile uaminifu itakuwa katika ndoa. Upendo mwingi itakuwa inaonekana katika ndoa. Na utaona mabadiliko sana. Usijicheleweshe kila wakati ukisema ya kwamba mimi bado nataka kuwa na starehe, mimi bado nataka kuwa na marafiki, mimi bado nataka kuwa hivi, nataka kwenda hivi. Okay, huyu bibi yako, huyu mke wako, kwani yeye hana marafiki? Kwani yeye hataki kwenda kukaa nje mpaka hiyo muda ambao wewe mwenyewe unakaa? Kwa hivyo mchunge sana wakati kwa akili mnaweka kwamba marafiki ni muhimu kuliko familia yako. Hawa marafiki wakienda, nani atabaki na wewe? Watoto na mke wako. So mwanze kubadilisha mawazo yenyu, kupatia wanawake heshima yao. Tengenezeni muda ya familia zenyu. Tengenezeni muda na mtaona mabadiliko. Mbarikiwe sana.